Mwezi tutamuomba mzee wetu hapa, tuwe tunakutana na vijana hapa wanaonyesha vipaji vyao. Tunakutana na vijana hapa, tunayarudi, tunafurahi ya mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi, tunayarudi tu hapa.
Kitu ni mapenzi jamani, yamenigaragaza, sina hamu mwanangu, ni mapenzi ambayo
Sitaki mwingine. Rusha
Kwanza zifike kwa my daddy, kwanza yeye ndo ngazi, pili yeye ndo mtaji, kumpa sifa zake sifichi na.
Jaluo mtaani mpaka Mjita, naiwakilisha Bunda Nyamongo mpaka Busweta, silali chogo ni pale Kalatini na Masako sante kuje Migombani Alemu Casablanca kuni ni cheki Tarime Kangara PKM Wanamara kama pesa napendwa kila sehemu Shirati utanikuta.
Hiyo siku ya tamasha hiyo pawe na nyama choma festival pia maeneo haya. Yaani hiyo siku tunaanza tunapiga nyama huko na vichuri na nini za kununua hizo, za kununua na nini zinapigwa huko, tunakula bata mtaani huko na wapi, alafu jioni tunaingia hapa, watu wanaonyesha vipaji vyao, ruka ruka ruka, panachangamka panachangamka. Mimi nilianzisha swala la nyama choma festival hapa nilipokuja Mara, watu wengine wakalisema walivyosema, wengine wakachukua walivyochukua, wengine wakabeza. Arusha naye akalichukua akalifanya kwa mtindo wake, nikaamua kukaa kimya. Lakini kuna maeneo nilianzisha Musoma sehemu moja, niliwalazimisha nikawaambia pale siku fulani nendeni. Walifanya mara hii, imekuwa ya kudumu. Sasa hivi kila Alhamis wanamsoma wote wanajua kuna nyama choma festival somewhere. Kila mtu anaelekea pale Alhamis. Watu busy, wafanyabiashara wa nyama wale na nani wote wako pale, lakini haikuwepo. Ni fursa, si fursa? Haya, kuna nchi moja huko kusini huwa wana nyama choma festival mwezi wa 6. Walianza wakati wameanza hiyo nyama choma festival, ilikuwa ni kama sisi hivi, kijiji ya nani anachoma hapo, mnakaa mnapiga kichuri na nini, watu wanaongea. Wazungu wakaona kakawa ni kakitu ka utalii. Sasa hivi kila mwezi wa 6 zinashiriki nchi 188 kwenye ile nyama choma festival ya ile nchi. Nchi 188 duniani zinajiandikisha kushiriki. Sasa nyie mnafikiria kulianzisha hapa na kuipeleka kibiashara ni kama kupoteza muda. Hampotezi muda ule, ile ni fursa. Hello, muamke, tupo. Ile mambo ya kusubiri uajiriwe serikalini kwenye kampuni ya UDA, Mutex, sijui hizi nyingine zilikuwa zinaitwa Kiltex, Mwaltex, hizo hazirudi tena, zinakuja kwa sura ya sekta binafsi. Kwa hiyo tujiongeze, tuone namna tutakavyoingia kwenye soko la ajira, lakini tutengeneze na sisi ajira zetu wenyewe. Serikali iko kuwezesha mikopo ya halmashauri. Mmezungumza mkaonyesha indicator kama kuna shida, nalichukua tutalifanyia kazi, mpate ile mikopo iwanyanyue kama mitaji ya vikundi vyenu. Tutafuatilia kwa karibu sana kwenye hili, kwa karibu sana. Lakini narudi kwenu na agizo, dasi usimamie vikundi hivi vidogo vidogo vya vijana vyote viandikishwe, vyote kwa taaluma zao, wote muwajue hao.
Nyama, nikakuta wanasema hakuna mafundi. Napiga simu Tarime, leta vijana wa mafundi wale, njooni mfanye kazi hapa, wachukue hela waondoke. Tatizo kubwa lililopo, kuna watu wajanja hapa katikati. Kuna wajanja wako katikati hapo, hao ndio wameingia kwenye NeST, wao ndio wanafanya kila kitu kwenye NeST. Hawa wapiga kazi huku hawajui. Elimu ya NeST itolewe wajue, lakini hata kama hawajui hiyo NeST, nyie muwatambue, mjue waliko na muwape kazi. Muwape kazi. Hao wa aluminium, wa kujenga, wa vitu gani, muwape kazi. Wafugaji wa samaki wale, tutatuma afisa uvuvi aje watembelee tuone namna